Kwa wanawake ni makruh kuvaa niqab, kuziba hii sehemu ya mdomo pamoja na pua, ukaacha macho tu peke yake. Ni makruhu unapoelekea katika swala kuvaa hivi.
Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, ni furaha tena siku ya leo kuwa naye Sheikh wetu, si mwingine kunradhi, ni Sheikh Hamis ambaye anazidi kutuelimisha zaidi kuhusiana na swala zima la swala. Tuko katika vitangulizi vya swala, kama sijakosea Sheikh wangu. Tuko katika vitangulizi vya swala na insha Allah katika awamu ya leo, mpenzi mtazamaji, tutaweza kuangazia kwa mwenye ni hukumu ipi kwa mwenye kukosa vazi. I think ni option ipi kwa mwenye kukosa vazi la swala lile la kujistiri, kama sijakosea Sheikh wangu. Naam, na tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Watazamaji wapendwa na dada yangu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa nyingine ya kuweza kukutana katika kipindi chetu hiki cha kuelimishana kuhusiana na dini yetu. Tuko katika mada yetu ya swala na bado tuko katika vitangulizi vya swala ambayo darsa iliyopita tulizungumzia kuhusiana na hukumu za vazi la mwenye kuswali.
Ndio.
Tumefikia mahala sasa kwa mtu ambaye hangeweza au hakuweza kupata vazi lile ambalo tumelisoma katika sheria.
Ndio.
Je, ana hukumu gani au ana options gani? Je, anatakana tu aachane na swala au sheria inampa options zingine ambazo anaweza akazifanya na akatekeleza ibada ya nini?
Ya swala.
Ibada ya swala.
Naam.
Kwanza kabisa ni wajibu kwa kila mukallaf, yani mtu ambaye amefikia katika umri wa kuwajibika anaitwa mukallaf. Inapoingia muda wa swala atafute vazi la swala ambalo litamstiri ndani ya swala. Na hata ikibidi, hata kama ni majani, lakini akiweza kumstiri, kama kwa mfano mtu amekosa nguo na kuna majani ambayo anaweza yakamstiri ili akatekeleza ibada ya swala, basi ajistiri kupitia yale majani. Na ikiwa kwa mfano ni nyasi ambazo anaweza akazitumia na akajistiri ile sehemu ambayo inatakikana isitiriwe kwa mujibu wa sheria, ili aweze kutekeleza ibada ya swala, basi afanye hivyo. Ikitokea kwamba hana hivi vitu vyote, je, afanyeje? Ikitokea kwamba amekosa hivi vitu vyote, sio kwamba aache swala, la hasha. Ni lazima atekeleze ibada ya nini? Ya swala. Lakini hapa kuna hali mbili. Huyu mtu yuko uchi. Yuko uchi. Hana vazi ambalo litaweza kumstiri.
Ndio.
Amejaribu kutafuta kwa uwezo wake wote.
na amekosa
Ametumia kila alichonacho, lakini amekosa. Afanye nini? Hali ya kwanza, ikiwa kwa mfano anahofia kwamba lau ataswali akiwa vile, basi anaweza kuonekana na watu wengine. Ikiwa atahofia kwamba ataweza kuonekana na watu wengine, basi sheria inamwambia kwamba aswali akiwa amekaa. Kama anahofia watu wengine, aswali akiwa amekaa, lakini kwa sharti tupu yake ya mbele aweze kuiziba na magoti na mapaja yake.
ataonekana
Mapaja yake. Sasa huyu mtu akiwa na swali kwa kukaa, hivi vitendo vingine atavifanya
vipi? Hasa katika sajida.
Kwa mfano sajida, rukuu, atafanya vipi?
Ndiyo.
Kwa sababu hapa jambo la kuchungwa ni kwamba haitakikani uchi uonekane ndani ya nini?
Ndiyo. Swala.
Ndani ya swala, katikati ya swala. Sasa atafanya nini? Wanasheria wanasema kwamba mtu kama huyu katika, kwa mfano katika sajida na rukuu ataweza tu kuashiria kwa macho kwamba sahi hapa niko rukuu, sahi hapa niko sajida. Isipokuwa sasa katika kuashiria kwa rukuu, sajida itakuwa iko chini zaidi kuliko ya rukuu. Mtu kama huyu ataswali kwa kukaa, ahakikishe kwamba tupu yake ya mbele ameiziba kwa mapaja yake. Na katika hizi vitendo vingine vya swala ambavyo kwa mfano vinamhitajia kwamba labda awe amesimama, basi atavitekeleza kwa kuashiria na macho, kwa kuashiria na macho. Tunapata kwamba swala ni ibada muhimu sana kiasi cha kwamba hakuna udhuru wowote ambao mtu unamruhusu kuacha swala.
Sana. Ndiyo, maana utakuta hata kuna wale wagonjwa hospitalini wanapoambiwa swali na macho, maana kuna wengine wanaswali na macho.
Kabisa. Kabisa, hata mtu ambaye yuko kwenye sakaratul maut, lakini kama muda wa swala umempata na bado anapumua, anatakikana aswali hata kama hawezi kusimama, hawezi kulala, hawezi. Option ya mwisho kabisa ni kwamba ataswali kwa kutumia macho yake. Kwa hivyo hapa pia ni hivyo. Huyu ni yule ambaye anahofia kwamba huenda akaonekana na watu wengine. Kwa yule ambaye hana hofu hiyo, kwa mfano yuko sehemu ambayo imezibwa nini kiasi cha kwamba hakuwezi kuingia mtu yeyote, huyu ataswali kwa kusimama. Ataswali kwa kusimama, lakini tupu yake ya mbele ataiziba kutumia mikono yake. Na vile vile pia katika vitendo vingine ambavyo vinahitajia, kwa mfano kama kwenda sajida au kwenda kurukuu, pia vile vile ataashiria kutumia macho vile vile.
Ama rukuu.
Mtu kama Atabaki kwamba amesimama hivi, kwa sababu bora kukaa na kusimama, kusimama ni bora zaidi kuliko kukaa.
Hata kama amesimama vile.
Kwa hivyo ikiwa mtu anafika gana anakaa, ni ikiwa kwa mfano ana hofu kwamba huenda akaonekana, kwa mfano yuko sehemu ambayo mtu anaweza kuingia wakati wowote. Kwa mfano mtu anaweza kuingia wakati wowote. Sasa mtu huyo kama ana hofu hiyo, ndio anaambiwa kwamba aswali kwa kukaa.
Na pale katika anapotaka kuswali kwa kukaa, ile miguu anakaa vile watu tunakaa pale kama tuko katika nini ya mwisho.
Kama Tashahud.
Tashahud.
Exactly. Anakaa vile kama vile ambavyo yuko kwenye tashahud, kiasi cha kwamba anaweza akajiziba kiasi fulani, kwa sababu na ndio maana pale ambapo sharti kwamba tupu yake ya mbele aweze kuiziba kutumia nini? Kutumia mapaja yake. Sasa ikiwa yuko sehemu ambayo ni salama, hakuwezi kuingia mtu yeyote, hawezi kuonekana mtu yeyote, ataswali kwa kusimama hivyo hivyo tu alivyosimama. Lakini sasa atanuia kwamba hapa sahihi ni kwa rukuu na hapa niko kwenye sajida.
Sajda. Mashallah. Naam.
Naam. Kwa hivyo hizi ndio option kwa na hata baadhi ya maraji au baadhi ya maulama kuna options nyingi wanazitoa kwamba unaweza ukaswali kwenye giza kama umekosa stara, yani unaweza kuswali kwenye giza au unaweza ukajipaka matope mwilini mwako, bora yale matope yawe ni tahiri, yani mwilini mwako, ili ule uchi usionekane wazi wazi, unaona, uwazi ukajipaka matope au ukaswali ndani ya maji machafu ambayo hayaonyeshi maumbile yako. Kwa hivyo hizi zote ni options za kisheria.
Maisha swala iko na umuhimu sana.
Muhimu sana, muhimu sana sana muhimu. Kwa hivyo hizi kwa ufupi tu, kuna details ambazo zipo katika vitabu vya fiqh. Ningewasihi watazamaji na wasikilizaji warudie, waende wakasome vitabu vya fiqh. Kuna details ambazo hatuwezi kuzitaja zote hapa kulingana na muda, hatuwezi kuzitaja zote hapa.
Naam.
Naomba kama muda utaniruhusu, naomba niruke katika nigusie tu baadhi ya sunna ambazo ni muhimu kuzizingatia ndani ya swala unapotaka kuswali, katika sunna zinazohusiana na vazi la swala hapa.
Naam. Naam, bismillah.
Miongoni mwa sunna ambazo zimehimizwa sana na viongozi wetu na maimamu wetu ni kwamba ni kuswali na vazi ambalo ni zuri zaidi, nguo yako ile pendwa zaidi ndo ichukue Unapotaka Kufanya.
Kweli. Ibada.
Binadamu tumeshazoea kwamba swala imekuwa ni mazoea kwamba wewe ukiamka unaweza ukaamka na kaptula lako imekunjikana kunjikana ukaingia kwenye swala. Kanzu yako ambayo imekunjikana kunjikana na madoadoa hapa na pale ukaingia kwenye swala. Yaani watu hawachukulii umuhimu uzito ule wa swala.
Lakini anapotaka kutoka nje anakesha, mimi nguo yangu nimeipiga pasi vizuri, nimetoka nje.
Asante. Anapotaka labda kwenda kutembelea jamaa na marafiki zake na nini, unakuta kwamba anachukua ile nguo ambayo iko chini ya sanduku kabisa, ile ambayo labda anaivaa occasionally wanasema.
Kweli.
Yeah. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kutokana na hadithi ambazo zimepokea kutoka Ahlul Bait alayhim salam ni kwamba mtu anafanya au Muislamu anafaa kuswali na ile nguo yake ambayo ni bora zaidi, ile pendwa zaidi.
Na wengine ambao pia manukato.
Na nitanukuu tu hadithi moja kutoka ambayo imepokelewa kutoka kwa Imamu Hussein alayhi salam, asema kana al-Husain ibn Ali annahu idha qama ila salati labisa ajwada thiyabih faqila lahu yabna rasulillah lima talbisu ajwada thiyabik faqala alayhi salam inna allaha jamilun yuhibbu aljamala faatajammalu lirabbi wa huwa yaqul khudhu zinatakum inda kulli masjidin fa uhibbu an albisa ajmala thiyabi. Hadithi inasema kwamba kana al-Husain alayhi salam, al-Imam Hussein alikuwa kwamba akisimama kuelekea kwenye swala anavaa ile nguo yake nzuri zaidi. Akaulizwa kwamba yabna rasulillah lima talbisu ajwada thiyabik, kwa nini huwa unavaa nguo nzuri zaidi unapoelekea katika swala? Akawaambia kwamba inna Allaha jamilun, kwamba Mwenyezi Mungu ni mzuri. Sawa, yuhibbu ljamala, na pia anapenda nini? Anapenda uzuri. Fa atajammalu lirabbi, kwa hivyo ninajipendezesha kwa ajili ya mlezi wangu na Mola wangu. Sawa, fahuwa yakul, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Quran, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, kwamba chukueni mapambo yenu mnapoenda msikitini. Yani muwe mnapendeza, sababu mnaenda kuongea na Mola wenu moja kwa moja.
Ndio. Ndiyo.
Fa uhibbu an albisa ajmala thiyabi, kwa hivyo mimi anasema kwamba mimi napenda kuvaa nguo zangu zile nzuri zaidi ninapoelekea kwenye swala.
Mashallah.
Kwa hivyo ni sunna iliyokokotezwa zaidi kwamba tunapoelekea kwenye swala kwamba tutumie zile nguo zetu nzuri zaidi, zile ambazo zina heshima. Napozungumzia hapa nzuri, kuna fashion nyingi na nini, la ni nguo yenye nzuri ambayo ina heshima, ambayo imestiri vizuri.
imekustiri. Naam.
Jambo lingine ambalo ni sunna pia kulizingatia kwa Waislamu ni kujipuliza marashi tunapoenda. Hii ilikuwa ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kulingana na riwaya zilizopokewa ni kwamba Bwana Mtume ilikuwa akipita kuelekea msikitini, kila mmoja anafahamu kwamba Mtume anafanya nini?
Amepita.
Amepita, naenda sala. Na pia kuna hadithi ambayo inasema kwamba swala ya yule ambaye amejipulizia marashi ni bora kuliko swala 70 zile zinazosaliwa na yule mtu ambaye hajajipulizia marashi.
Mashallah.
Kwa hivyo hizi ni miongoni mwa sunna za nini?
Za swala.
Vile vile kuna kuvaa pete ya fidha kama nilivyozungumzia huko mwanzo. Pia nayo pia pete ya silver pia ni nini? Ni sunna ambazo zimekokotezwa katika vazi la swala.
Mashallah, mashallah. Shukran sana Sheikh, hakika nimefurahi kuweza kufahamu ambayo vitu ambavyo ni sunna katika swala, na ukiangalia pia sunna ni kitu ambacho kinakuongezea thawabu zaidi. Naam, shukran sana Sheikh. Tu acha chukua mapumziko, tutakaporudi insha Allah tuendelea na awamu ya pili kuweza kufahamu zaidi na mengi zaidi kuhusiana na swala na hili vazi la swala. Shukran sana.
Shukran.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na shekh wetu ambaye ni Sheikh Hamis anazidi kutuelimisha masuala mengi kuhusiana na swala. Ameweza kutuelezea sunna za vazi la swala na pia options za mtu ambaye labda amekosa kitu chochote cha kujistiri anapotaka kuswali. Kama unavyofahamu, swala ni kitu muhimu hasa katika maisha yako. Wewe kama mwanadamu unahitajia swala zaidi. Mpenzi mtazamaji, acha chukua mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, tukiwa na Sheikh wetu ambaye si mwingine ni Sheikh Hamis, anazidi kutuelimisha na kutujuza mengi, na pia kando na kwamba anatujuza, ni jukumu lako wewe kama Muislamu ama wewe kama mpenzi mtazamaji kuweza kutafuta elimu zaidi, maana anakuambia elimu ni pana na masuala mengi ambayo unafaa kuyafahamu ambayo ni muhimu haswa kuhusiana na swala zima la swala. Na inshallah tukielekea kwa Sheikh tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Naam, kwa Sheikh.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na darasa yetu ya kuhusiana na vazi la swala, ningependa tu kwa kumalizia kwa ufupi zaidi nizungumzie baadhi, sio yote, baadhi vitendo ambavyo ni makruh, Ambavyo vinaambatana na vazi la swala.
Naam. Makruh, naam. Ndiyo.
Ni makruh, yani kitu ambacho kinachukiza, sio kizuri. Si kwamba mnapata dhambi, lakini ni kitu ambacho lau itawezekana ni kujiepusha nacho. Sasa nahusiana na nini? Nahusiana na vazi la swala, kwamba ni makruhu kuswali na nguo nyeusi. Ni makruhu kuswali lile vazi la swala kuwa jeusi ni makruhu. Vitu vingine ambavyo havihesabiki kama vazi la swala halina tatizo, kama vile tumesema, kwa mfano kama kilemba kwa mfano, kofia kwa mfano, soksi kwa mfano, kitambaa chochote ambayo hazina umakruhu, lakini katika lile vazi la swala la kisheria ni makruhu kuswali na nguo nyeusi.
Naam.
Jambo lingine ambalo ni makruhu kwa wanaume ni makruhu kuswali huku umeziba uso na mdomo, wanaita litham. Yani umeweka kitambaa hapa ambacho Bado haya maski hukumu yake sitaki kuina, lakini ni kuziba hii sehemu ya mdomo pamoja na pua, ukaacha macho tu peke yake, ukaacha macho peke yake ni makruh.
Ama mask.
Na kwa wanawake ni makruh kuvaa niqab. Bila shaka pia kwa wanaume inaitwa litham na kwa wanawake inaitwa niqabu. Ni zinaziba hizo sehemu hizo hizo tu. Kwa mfano pua na mdomo unaacha macho peke yake. Na vile vile wanaume, so ni makruhu unapoelekea katika swala kuvaa hivi ni makruhu.
Naam.
Vile vile ni makruhu kuswali na nguo ambayo ina michoro ya viumbe ambavyo vina uhai. Kwa mfano michoro ambayo ina, kwa mfano michoro ya binadamu, michoro ya wanyama ni makruhu.
Naam.
Vile vile ni makruhu kuswali na mbele yake kuna kioo. Kiasikia kwamba kwa sababu miongoni mwa mambo kama kuna kioo bila shaka inaweza kuchukua ile concentration yako.
Kweli.
Ukijiona kwenye kioo hivi, hiyo ni miongoni mwa hikma yani.
Ndiyo.
Naweza kuwa ukijiona hapo unaanza sasa huwi full focused kwenye nini?
Kweli, kwa ibada.
Kwenye ibada. Kwa hivyo ni masuala haya ambayo tunatakana tuyazingatie, tukiweza tuepukane nayo. Nasema ni makruh, hayabatilishi swala, nieleweke kwamba hayabatilishi swala. Makruh ni kitu ambacho tu kinachukiza, lakini ukikifanya hupati dhambi.
No.
Ukikifanya fanya nini? Hupati dhambi.
Ndiyo.
Sasa ni vitu ambavyo tu tunatakana tujiepushe ili swala yetu iwe kamili zaidi. Ni tunatakana tu tujiepushe na. Na katika michoro hapa, hata pete kwa mfano, kama una pete iko na nakshi za viumbe hivi ambavyo vina uhai, pia ni makruhu.
Naam.
Kwa hivyo kufikia hapo nakuwa nimefunga na haya maalumati kidogo kuhusiana na vazi la swala.
Mashallah.
Step ya pili tutakaozungumzia ni kwamba tunazungumzia sasa sehemu ya swala, ya kuswalia, ile sehemu ambayo unaswalia inatakana iwe vipi?
Unataka kuswalia Naam.
Hukumu ambayo it's a general hukumu ni kwamba swala inajuzu kuswali sehemu yoyote ile, sehemu yoyote ile inajuzu kuswali, na hii ni kutokana na hadithi ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ambao imepokewa katika vitabu vya hadithi vya Waislamu katika madhehebu zote kwamba Bwana Mtume alisema kwamba juilat liyal ardhu masjidan wa turabuha tahuran ainama adraktni salatu sallaitu, kwamba juilat liyal ardhu, kwamba ardhi imejaliwa kwangu mimi ndio sehemu ya kuswalia, masjidan, sehemu ya kuswalia, wa turabuha tahura, na mchanga pia ukajaliwa kwamba ni tahara kwangu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ndio pale tunapata hukumu ya tayammum. Unapokosa maji unafanya nini? Unatayammum, kwa sababu mchanga ni tahir. Yani unaweza kutumia mchanga badala ya maji kama umeyakosa. Vile vile anasema kwamba ainama adraktni sala, sehemu yoyote ambayo swala itanipata, sallaitu, basi mimi naswali. Kwa hivyo sehemu yoyote ile, hiyo ni hukumu ya kwanza kwamba sehemu yoyote ile inajuzu swala. Useme hapa mimi sahii hapa niko sokoni siwezi kuswali mpaka nirudi nyumbani. Kuna hizo mambo hayo. Au sahii hapa niko ofisini siwezi kuswali mpaka niende msikitini. Hapa niko sehemu fulani kwenye kikao siwezi kuswali hapa mpaka la. Ni kwamba sehemu yoyote bora iwe imetimiza masharti inafanya nini? Inajuzu kufanya nini? Kuswali. Lakini ni haram kuswali katika sehemu zifuatazo. Ya kwanza, sehemu ambayo ni maghsubu, tunarudi pale kwenye ghasb, ambayo imenyakuliwa. Kuswali kwenye ardhi ambayo imenyakuliwa. Kuswali kwenye chumba kwa mfano ambayo yani hauna haki ya kufanya nini, ya kutumia, ni haki ya mtu mwingine. Sehemu kama hizi ni haramu. Swala haifanyi nini? Kwanza ni haramu kile kitendo cha kufanya ghasbi kama tulivyosema, na vile vile pia ukiswali swala yako haifanyi nini? Pia swala yake haitasihi, itakuwa ni batil. Na hapa ninaposema sehemu ambayo ni maghsub, kama tulivyosema ni kwamba inaweza kuwa ni maghsub, wewe ndio umenyakua au unatumia bila idhini. Kwa sababu kunyakua ni swala la kutumia nguvu.
Ndio.
Lakini kuna wakati ukaamua tu, mi niko nyumbani kwa fulani, ana muda wa swala, si wacha ni swali bwana, kwa mfano kitu kama hicho. Sasa kama hakuna dalili yoyote ya mwenyewe kuonyesha kwamba ameridhia, itakuwa swala yako si sahihi.
Naam.
Lakini ikiwa kuna dalili ambayo mwenyewe ameridhia, una swala.
Ameridhia, basi swala
Kwa mfano, si lazima akuambie kwa maneno. Kwa mfano ikafika wakati wa swala ukamuona uko kwenye nyumba ya mtu mwingine, but imefika wakati wa swala ukamuona na anatandika jamvi. Hiyo ina ishara ya kwamba mwenyewe anaridhia watu wafanye nini? Watu waswali hapa ndani. Kwa hivyo ni sawa unaswali.
Naam.
Na hili pia ni lazima kwamba wewe unajua kwamba hiki kitu is either wewe ndo umenyakua au kimenyakuliwa na mtu mwingine. Ikiwa hufahamu hakuna tatizo, Mungu hawezi kukuhukumu. Lakini ni ukiwa unafahamu hii ghasb. Na hili pia linatokea wakati, kwa mfano, kuna mtu anaweza kutangulia msikitini akaenda labda akaweka vitu vyake mahali kuonyesha kwamba mimi nataka ni swali hapa. Hata kama ni suna, swala ya suna swala. Labda baadaye akapata dharura kidogo akatoka nje, wewe ukachukua sehemu yake, pia hiyo inahesabikana kwamba ni ghasb. Kwa sababu yule amekutangulia. Amekutangulia, amekuja ametengeneza mahali kwake vizuri, ameweka nani kwamba Sasa yeye tu amepata dharura kidogo, labda ameenda nje kidogo, labda kusukutua, kujadidi wudhu, hata tena wudhu mara pili, wewe ukaona kwamba hii ni nafasi sasa nimepata, wacha mimi niingie.
Alafu ukakuja ukatoka.
Ukifanya hivyo, sheria inakwambia umefanya nini? Umefanya ghasb. Kwa hivyo ni haram kuswali sehemu ambayo ni maghsubu, ambayo si halali yako, hauruhusiwi kuitumia. Jambo la pili, ni haijuzu pia kuswali sehemu ambayo ina majina ya Mwenyezi Mungu kiasi cha kwamba utakanyaga majina ya Mwenyezi Mungu, au ina aya za Qur'ani. Kwa mfano tuseme kuna busati ambalo limeandikwa jina la Mwenyezi Mungu.
Naam.
Hiki ni kitu ambacho watu wengi wanakosa kufahamu. Utaona kwa mfano busati limeandikwa aya za Qur'ani na watu wanakanyaga.
Ndiyo.
La, haijuzu. Haijuzu Kwa hivyo haijuzu kuswali sehemu kama ile kiasi cha kwamba unakanyaga ima jina la Mwenyezi Mungu, majina ya Mwenyezi Mungu au aya za Qur'ani tukufu, haijuzu kuswali sehemu kama hiyo.
Na mtu anaweza swalia pale ama ni kwamba hafai kuswalia pale kama yale majina yako pale? Na kwa sababu vile akipita hiyo yakanyaga ama nini?
Kwanza huko kukanyaga tayari ni makosa. Kukanyaga aya za Qur'ani au majina ya Mwenyezi Mungu ni makosa. Kwa sababu ni kuonyesha kukosea heshima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kukosea heshima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kweli.
Yeah. Kwa hivyo katika sheria hairuhusiwi kusimama sehemu kama hiyo kiasi ya kwamba unakanyaga ima majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au unakanyaga aya za nini za Qur'an.
Naam, naam.
Na vile vile hairuhusiwi kuswali juu ya kaburi la Mtume na la maimamu. Juu ya kiasi cha kwamba umeyakanyaga, yani wewe unaswali hapo juu ya makaburi yao.
Naam.
Hairuhusiwi pia.
Naam.
Ni vile vile hauruhusiwi pia kuswali kuipa mgongo kaburi la ima la Mtume au la maasum, la maimamu, na kusudia maimamu wale maasumini 14.
Ndiyo.
Kiasi cha kwamba inaonekana kana kwamba ni kuwakosea heshima unapowapa mgongo yani. Na vile vile pia kuwa sawasawa nalo hilo kaburi pia. Pia hairuhusiwi.
Naam.
Vile vile hairuhusiwi kuswali katika sehemu ambazo ni hatari kwa maisha ya binadamu. Kwa mfano sehemu ambayo unajua mnaweza mkavamiwa wakati wote, wewe ukaanzisha swala. Sehemu ambayo kwa mfano nyumba imekaa vibaya inataka kuanguka, ambayo inaweza ikaanguka wakati wowote, pia hairuhusiwi. Yani sehemu yoyote au sehemu ambayo unajua kuna wanyama pori, wale wanyama ambao ni hatari kama vile simba au chui, nyati, wakati unaweza ukavamiwa wakati wowote alafu wewe ukaswali, kwa sababu swala imefika, wewe ukaswali.
Sana. Sasa ukitegemea wanyama wengi, tuseme hata labda tukiweka simba kando, kuna mnyama kama nyoka. Nyoka hutokea mahali popote saa yoyote.
Ndiyo. Kwa sababu nikiongeza tu, miongoni mwa kuvunja swala ni haramu, hairuhusiwi kuvunja swala isipokuwa ukiwa unaokoa ima mali au maisha, nafsi, unaokoa nafsi yani. Kama kwa mfano umeona mtu anaangamia na wewe una swali na una uwezo wa kumwokoa, unaruhusiwa kuvunja swala kwenda kuokoa yale. Kwa mfano Mwenyezi Mungu atuepushe kwamba umeona mnaswali mahali kando kando ya kisima, kaona mtoto ameingia kisimani, unaruhusiwa kuvunja ile swala uende uokoe ile nafsi, alafu ndio uje uendelee na swala yako. Na ukiendelea kuswali swala yako itakuwa ni sahihi, lakini umepata dhambi.
Ndiyo.
Kwa sababu kuna wajibu ambao ni wa kuokoa nini?
Kiumbe.
Wa kuokoa kiumbe, kuokoa nafsi ambayo ni muhtaram, nafsi ambayo ina heshima, yani nafsi ambayo yenye heshima. Kwa hivyo ni hairuhusiwi kuswali sehemu hizi ambazo zinahatarisha maisha ya binadamu, kwa sababu maisha ya binadamu, maisha ni muhimu zaidi kuliko pengine chochote kile.
Sana.
Vile vile haijuzu kuswali sehemu ambayo haina utulivu. Kwa mfano ndani ya gari. La ndani, kama kutapatikana ule utulivu itasettle ni sawa. Nafikiri tushawahi kugusia katika upande wa kibla. Sasa kule tulikuwa tuna tatizo La kuelekea, unaelekea vipi?
Kusafiri.
Kwa sababu barabara haijaenda hivi, mara imepinda hivi, mara imepinda vile, wapinda.
Ndiyo. Ndiyo, mara imepinda, mara imeenda hivi.
Hapa pia hairuhusiwi pia kuswali katika sehemu ambayo haijatulia isipokuwa kwa dharura. Dharura hapa ni kama vile wakati kuwa, kwa mfano uko ndani ya meli, ukisema huswali meli kwa mfano inachukua mwezi mmoja Kufanya safari.
Kufika sehemu fulani. Ndiyo.
Sasa ukisema huswali kwa sababu haijatulia, hautaswali kabisa.
Ni kweli.
Kwa hivyo sehemu zile sasa ile ni hukumu ya dharura. Ile ni hukumu ya kama vile tulivyozungumza kwenye kibla kwamba utafanyaje, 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 utafanyaje.
Ya dharura. Ndiyo.
Hapa pia. Au ndani ya gari, labda kwa mfano gari linachukua Masaa 12 kiasi cha kwamba labda salatu dhuhuri itakupata iwe imekupita na nini. Kama kuna nafasi na nani unaweza ukaswali. Vile vile usafiri wa ndege. Kwa hivyo sehemu ambayo imefanya nini, ambayo imetulia. Vile vile hairuhusiwi kuswali sehemu ambayo huwezi kukamilisha swala vizuri. Kwa mfano katikati ya msongamano, watu wamesongamana lakini wakati wa swala umefika.
na wewe unaenda kuswali,
Hii tunayaona na baadhi ya watu kwamba kuna msongamano watu, lakini kwa sababu wakati umefika, sasa wewe unataka kuswali hivyo kiasi cha kwamba hautakuwa comfortable kumaliza ile swala.
Kweli.
So kama tunavyosema kwamba sehemu ambayo hauwezi kukamilisha swala vizuri, kwa mfano kama vile kwenye msongamano, sehemu ambayo ni finyu, sehemu ambayo ni chini ya mvua kunanyesha, ambao hautakamilisha swala vizuri, basi na hata haifai kabisa.
kunyesha,
Kama kwa mfano unaona kumeanza kunyeshanyesha kidogo, kuna dalili za kunyesha, wewe ukaanza swala, hayo la, usianze kabisa hiyo swala. Vile vile hapa ni swala ambalo kidogo kuna rai tofauti baina ya maulama. Ima ni haijuzu au inajuzu lakini makruh. Ni baina katika baina ya mwanamke na mwanaume, hasa hasa mwanamke kumtangulia mwanaume katika swala au kuwa sawasawa naye. Sasa baadhi ya maulama wanasema kwamba haijuzu kwa mwanamke kumtangulia mwanaume au kuwa sawasawa naye, haijuzu isipokuwa kuwe kuna kizuizi. Ndio maana unaona katika misikiti unaona migawanyo hivi imewekwa vizuizi kwamba wanawake wako upande huu na wanaume wako upande huu. Lakini baadhi ya maulama wanasema kwamba ni makuruhu, ni makuruhu mwanamke kumtangulia mwanaume au kuwa sawasawa naye, isipokuwa pia kuwe makuruhi yanaondoka kukipatikana nini? Kukipatikana kupatikana kile kizuizi, kupatikana kizuizi.
kizuizi,
Kwa hivyo katika sehemu zile za swala kuna hizi rai mbili. Nategemea msikilizaji marji wake ni nani, arudie marji wake kwamba kuna hizi rai mbili, kwamba kuna wao wanasema kwamba haijuzu kwa mwanamke kumtangulia mwanamume isipokuwa au kuwa sawasawa na yeye, ila kuwe na nini? Na kizuizi, kuwe na sitara yani baina yao. Wengine wanasema la, sio kwamba haijuzu, ni makuruhu mwanamke kumtangulia mwanaume wakati wa kiswali, yani kuwa mbele ya mwanaume au kuwa sawasawa naye, isipokuwa kuwa na nini? Zoezi. Bali wengine wanasema kwamba mwanamke lazima awe nyuma, awe nyuma kiasi cha kwamba mahali anaposujudu ndio sehemu ambayo amesimama mwanaume. Na kuna baadhi ya maulama wanasema kwamba awe nyuma kiasi cha mita kama 4 hivi nyuma, ndio hapo swala itakuwa hakuwa sahihi. Kwa hivyo ni kiasi cha kumrudia marji ambao na mukallid na kuangalia anasemaje katika haya maswala. Kwa hivyo hizi ndizo hukumu za sehemu ya kuswalia.
Naam, shukran sana Sheikh. Nashukuru sana kwa kuweza kutuelezea kuhusiana na sehemu ya kuswalia inafaa kuwa vipi na mtu pia anafaa kuwa vipi haswa unapoangalia labda uko sehemu tofauti tofauti inafaa kuwa vipi. Shukran sana insha Allah, na Allah akupe uhai zaidi akuzidishie ili uweze kutupa ilmu zaidi. Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Sheikh wetu si mwingine Sheikh Hamis, nadhani umeweza kufahamu alichokisema. Mpenzi mtazamaji, ni jukumu lako basi kuyafata na kuyaelewa kumradhi, na pia kuweza kuyafahamu. Kwa hakika kama ukipata mtu anayekuelezea vitu ambavyo vinahusiana hasa wewe na ibada yako, ni vizuri sana uweze kufahamu fiqh inasema nini, na hapo ni utakapojituma wewe mpenzi mtazamaji kuweza kustaka ilmu zaidi. Insha Allah, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.